Zaidi ya wananchi 400 wa mtaa wa Vijibweni, mtaa wa Mkwajuni, kata ya Vijibweni, manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam wamemwomba Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi kuingilia kati mzozo wa ardhi uliodumu kwa muda wa miaka 8 kati yao na anayedaiwa kuwa mwekezaji ambaye ni raia wa Korea. Fredi Mwanjala anatuarifu zaidi.
Wananchi hao wametoa ombi hilo kufuatia hatua mpya ya mzozo huo, ambapo wananchi hao wamepewa notisi ya siku 14 na dalali wa mahakama ya kutakiwa kuondoka eneo hilo inayoishia Aprili 17 mwaka huu. Nyaraka rasmi kuhusu mzozo huo zinaonyesha kuwa jaji wa mahakama kuu kitengo cha ardhi SAN Wambura Februari 24 mwaka 2008 alitoa hukumu inayotaka wadai husika walipwe kutokana na ripoti halisi ya uthamini utakaofanywa na manispaa, lakini mpaka sasa wananchi hao wamedai uthamini huo haujafanyika. Katika maelezo yao, wananchi hao wameambia Channel 10 kwamba raia huyo wa kigeni anahodhi zaidi ya ekari 450 akiomba kuanzisha chuo, na sasa eneo hilo limegeuzwa matumizi yake na yeye akidaiwa kuwa dalali wa kugawa eneo hilo.
Akaniletee kwa majina hao watu 94 waliobaki ili tuweze kuwatambua basi ni akina nani. Kwa hiyo kimsingi mimi nitoe wito tu kwamba huu mgogoro umekuwa ni wa siku nyingi, na kwa sababu wapo viongozi wanalo jukumu sasa kuhakikisha kwamba wanamaliza tatizo hili.
Sisi tunatumiwa na watu weupe kama vibaraka, badala ya kututumia sisi kutudaia haki yetu tupate haki kama tuliotoa huru. Jamani, mwogopeni Mungu nyinyi.
Wote wamekufa hapa. Sasa kuja Mkorea kachukua mali zetu, kutulipa hatulipi, kuanzia nani mzee Mkapa mpaka kaja mzee Kikwete, yote sambamba, miaka mingapi hiyo, mpaka kaja mzee, kumekuja mzee Magufuli. Sasa mzee Magufuli utuhurumie, sie macho hatuna.
Kama ili eneo letu la jumuiya ya wazazi limechukuliwa na Mkorea, lakini leo hii tumepewa na sisi pia tuko miongoni mwa watu 94 ambao tulioambiwa tuondoke katika eneo la Mkorea. Leo hii limekuwa eneo la Mkorea, sio la Watanzania hili. Anakuja vipi nani Mkorea anakuja kuhozi eneo kubwa lote hili, anapewa Mkorea? Mimi naweza kaenda Korea nikapewa eneo kubwa kama hili? Hicho kitu hakiwezekani.
Kwa sababu gani? Tangu 2004 mpaka leo viongozi wote wanayo habari, labda kasoro Lukuvi na rais. Umenielewa? Majumba yanabomoka. Mimi kwanza sina mume, wajukuu wananitazama mimi, watoto, kila kitu, familia yote inanitazama mimi. Nitafanyaje? Na jumba langu lile pale njiani limebomoka, waandishi wa habari mtaliona.
Kazi ya vyombo vya habari sio tu kuelimisha, kuburudisha na kuhabarisha jamii, lakini pia ikiwemo kuibua kero kama hizi ambazo zinaikumba jamii. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mamlaka husika, mmesikia kilio cha wananchi. Njooni musikilize, mubaini nini kinachoendelea kwa pande zote husika. Fredi Mwanjala, Vijibweni, Dar es Salaam.